Mwanaume before hajaoa anamtengeneza kwanza mwanamke ambaye anataka kuishi naye kwenye ndoa kwenye akili zake. Yaani anatengeneza mke wake kabla hajachagua huyo mke. Kwa hiyo yeye anachokifanya ni kuenda kudhihirisha tu kwamba je, kile ambacho kiko akilini ndio anacho huyu, ndio ninacho mimi. Umeelewa? Kwa ndio maana wanaume linapofika swala la ndoa wanakuwa na akili sana. Hata mwanaume mpumbavu kiasi gani kwenye swala la ndoa hawezi kumesa, kwa sababu anajua anaenda kufanya choice ambayo itamgharimu yeye na kizazi chake. Hawezi kuchagua mama wa bwegebwege, hawezi kuchagua mwanamke wa kijinga, hawezi kuchagua mlezi wa watoto wake akawa ni mtu ambaye haeleweki. Ndio oh, nimetendwa, si nimefanywa nini? No, jukumu lako wewe kama binti ni kuhakikisha una play nafasi yako vizuri. Yaani fanya unachofanya, cheza kwenye nafasi yako vizuri ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Lakini ukisema kwamba huyu nimemkama na wengine.